Rais wa Marekani Emmanuel Macron ameliita shambulio dhidi ya sinagogi lililofanywa kusini mwa nchi hiyo kuwa ni kitendo cha kigaidi ambacho nchi yake yenye umoja itapambana nacho. Kupitia katika ukurasa wake wa X, rais huyo amesema kwamba mapambano ya chuki dhidi ya Wayahudi ambayo yanaendelea na juhudi zote zitafanyika ili kuwapata waliohusika na tukio hilo. Rais huyo wa Ufaransa ameyasema hayo baada ya mlipuko kuripotiwa nje ya sinagogi katika mji wa Pwani. Taarifa zimesema afisa mmoja wa polisi amejeruhiwa kutokana na mlipuko huo. Ofisi ya mwendesha mashtaka yenye jukumu la kupambana na ugaidi imesema kuwa itachukua jukumu la uchunguzi wa tukio hilo. Awali, kaimu waziri mkuu wa Ufaransa Gabriel Attal alisema kuwa harakati za kumtafuta mtu aliyehusika na shambulio hilo bado zinaendelea. Na nchini Ujerumani pia tunaambiwa polisi wamesema kwamba wamepata kifaa kinachoshuku kimetumika katika eneo la tukio. Wachunguzi wa shambulio la kisu katika mji wa Serengeti wamesema polisi wamepata silaha katika pipa la taka wanayoishuku imetumika katika tukio hilo lililotokea katika mji wa magharibi mwa Ujerumani. Taarifa hiyo inajiri baada ya watu watatu kuuawa kwa kuchomwa kisu siku ya Ijumaa jana katika tamasha lililokuwa katika mji huo. Watu takribani 8 wamejeruhiwa, watano kati yao wanaripotiwa kuwa katika hali mbaya. Bado mshukiwa wa tukio hilo hajapatikana, lakini polisi wamethibitisha kuendelea na uchunguzi wa kumtafuta aliyefanya kitendo hicho cha kinyama. Hata hivyo, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu imesema kwamba haijafuta uwezekano wa kulita tukio hilo kuwa ni la kigaidi. Akizungumzia mkasa huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kuwa tukio hilo la aina hiyo halikubaliki katika jamii na kwamba hatua kali za kisheria zinapaswa kuchukuliwa. Kansela huyo amelitaja shambulio hilo kuwa ni uhalifu wa kutisha na kwamba serikali itausaidia mji huo wa watu wake kila namna. Na nchini Urusi tunaambiwa Urusi na Ukraini wamebadilishana wafungwa wa vita. Urusi pamoja na Ukraini leo hii wamebadilishana wafungwa wa vita 115 kutoka katika kila upande katika tukio lililosimamiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Huu ni ubadilishanaji wa kwanza na wa aina hii kufanyika tangu Ukraini ilipoanzisha mashambulizi ya kushtukiza katika eneo la Urusi la Kursk mnamo Agosti 6, shambulizi ambalo linasemekana kuwa ni kubwa kabisa kufanyika nchini Urusi na taifa la kigeni tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Wanajeshi wote wa Urusi walioachiwa sasa wapo Belarus watakapopokelewa na watapata matibabu kabla ya kurejeshwa nchini mwao. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Zelensky amechapisha picha ya wafungwa hao wa kivita wa nchi yake wakiwa wamejifunika bendera ya taifa hilo yenye rangi ya bluu pamoja na njano. Zelensky amesema kwamba walioachiliwa walikuwa ni walinzi wa mpakani wa taifa hilo, wa jeshi la majini pamoja na majeshi ya ardhini. Umoja wa Falme za Kiarabu umethibitisha jukumu lake kushiriki juhudi za kuachiwa kwa wafungwa hao, ikisema kupitia wizara yake ya mambo ya nje kwamba idadi ya wafungwa walioachiliwa tangu ichukue jukumu hilo imefikia sasa 1788. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine ambayo inaendelea kule Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Kundi la wanamgambo la Hamas limesema wajumbe wake wamewasili mjini Cairo kusikiliza majadiliano ya hivi karibuni ya wapatanishi wa mgogoro huo unaojaribu kupata makubaliano ya kusitishwa vita na kuachiliwa kwa mateka. Hii ni baada ya Umoja wa Mataifa kuripoti hali mbaya ya kibinadamu inayozidi kudorora huku utapia mlo ukishamili pamoja na visa vya ugonjwa wa polio. Hayo yanajiri wakati Israeli ikiendelea na mashambulizi yake katika maeneo ya Gaza na kusababisha mauaji ya watu 50. Serikali imesema waathiriwa bado wapo barabarani na wengine wamenaswa chini ya vifusi vya majengo yaliyoshambuliwa. Miezi kadhaa ya mazungumzo ya kusitisha mapigano yameshindwa kupata suluhu ya kudumu katika mgogoro huo wa Mashariki ya Kati. Hamas inaishutumu Israeli kwenda kinyume na mambo iliyokubali hapo awali, jambo ambalo Israeli inakanusha. Hamas imesema kuwa Marekani haina nia njema katika jukumu lake la upatanishi.
Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na matangazo haya hapo unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Twende tukaangalie ambayo inaendelea kule Libya, ambapo tunaambiwa kwamba serikali imefikia makubaliano pamoja na makundi ya wanamgambo nchini Libya. Makundi ya wabeba silaha pamoja na mamlaka za Libya zimefikia makubaliano ya kulinda miundombinu muhimu nchini humo. Kulingana na waziri wa mambo ya ndani wa Libya, amesema pande hizo mbili zimefikia makubaliano baada ya Umoja wa Mataifa kuonyesha wasiwasi kuhusu mapigano ya hivi karibuni pamoja na mzozo unaohusu benki kuu ya nchi hiyo. Gavana wa benki hiyo amekuwa akikosolewa na watu wa karibu pamoja na waziri mkuu wa nchi hiyo kuhusu usimamizi pamoja na rasilimali za mafuta pamoja na bajeti ya serikali. Jumapili iliyopita, mkuu wa kitengo cha tehama cha benki hiyo aliyetekwa nyara kwa muda na kundi la wabeba silaha ambalo halikutambuliwa, hali iliyosababisha kusimama kwa shughuli za taasisi hiyo hadi alipoachiliwa. Libya imekuwa ikipambana kuimarisha baada ya miaka mingi ya mzozo baada ya aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Muammar Gaddafi kuondolewa madarakani. Hadi hivi sasa taifa hilo linakabiliwa na mgawanyiko kati ya serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa inayoongozwa na Waziri Mkuu Abdurrahmani na utawala ulio upande wa mashariki ambao unaongozwa na Khalifa Haftar. Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amesema tamasha la Kizimkazi sasa ni la kitaifa na kimataifa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema ndani ya kipindi kifupi tamasha la Kizimkazi limekuwa kwa kasi na kuonyesha tija, hivyo sasa limeondoka mikononi mwa wananchi wa eneo hilo na kuwa la kimataifa na kimataifa. Rais Samia ametoa kauli hiyo siku ya leo wakati akizindua mradi wa ufugaji kasa katika eneo la Kizimkazi Dimbani, ikiwa ni sehemu ya tamasha hilo ambalo lilifunguliwa Agosti 18 na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Linatarajiwa kufungwa siku ya kesho Agosti 25 na Rais Samia mwenyewe. Akizungumza katika ufunguzi wa mradi huo, Samia ameeleza wananchi katika eneo hilo waliowasili kushika tamasha hilo kwamba jina litaendelea kuwa ni hilo hilo, lakini halitaendelea kuwa nalo bali limekuwa la kimataifa, na kadi inavyoendelea kukua litakuwa la kimataifa zaidi. Akizungumza katika ufunguzi wa mradi huo, Samia ameeleza wananchi katika eneo hilo waliowasili kushika tamasha hilo kwamba jina litaendelea kuwa ni hilo hilo, lakini halitaendelea kuwa nalo bali limekuwa la kimataifa, na kadi inavyoendelea kukua litakuwa la kimataifa zaidi.